Naam, asante sana Ahmed Ali kwa taarifa yako hiyo. Na mpendwa mtazamaji, kwa upande wa habari za michezo kimataifa, rais wa shirikisho la soka la Ujerumani Wolfgang Niersbach amesema kujiuzulu kwake hakuhusiani na kuhusika na tuhuma zinazolikumba shirikisho hizo juu ya rushwa, lakini amewajibika kiungwana. Hilary Yami na simulizi zaidi akiangazia ndani ya shirikisho hilo pamoja na rais huyo wa shirikisho la soka la Ujerumani baada ya siku moja tu kutangaza kuachia ngazi.
Na siku moja baada ya rais wa shirikisho la soka la Ujerumani DFB Wolfgang Niersbach kutangaza kujiuzulu wadhifa wake kupisha uchunguzi wa tuhuma za rushwa, rais huyo ameendelea kusisitiza kuwa amewajibika kiungwana na hahusiki na mchezo mchafu. Uongozi wa DFB chini ya rais huyo umetuhumiwa kwa kashfa ya malipo ya fedha ya euro milioni 6.7 yaliyotolewa na shirikisho la soka duniani FIFA kuhusiana na kombe la dunia 2006. Rais huyo alifika kwenye mkutano wa dharura na kuulizwa maswali na maafisa wa soka na marais wa mashirikisho 16 kikanda wanachama wa DFB mjini Frankfurt. Niersbach amekanusha madai yaliyofichuliwa na jarida la Der Spiegel kuwa kombe la dunia lilinunuliwa, huku akibainisha kuwa hapakuwa na hazina yoyote maalum wala kununua kura. Badala yake amesema kuwa fedha hizo zilitumiwa ili kupata ufadhili wa euro milioni 170 kutoka FIFA. Mapema mwezi huu makao makuu ya DFB yalivamiwa na maafisa wa upelelezi kwa upekuzi kwa tuhuma za kukwepa kodi na kuficha ushahidi muhimu, sambamba na makazi ya rais huyo na vigogo wengine wawili akiwemo mtangulizi wake Theo Zwanziger na katibu wake wa zamani Horst Schmidt. Wakati kashfa hiyo ikiendelea kulitafuna shirikisho hilo, Niersbach amesisitiza kuwa ni mtu safi mwenye kujiamini na anafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, lakini anabudi kujiuzulu kwa kuwa siasa za soka zimetawala duniani.